Wagwan, welcome back to another episode of Zoza Sportscast, and I'm your host Johnny Tombogwa.
Arkiragu 27 na leo.
And
Hehe.
leo tuko na host mwingine hatari, tuna host.
Just so you know, nimefurahi wala hatuongei ngoso.
Yes.
Nimefurahi, nimefurahi bro. Au guy, ungejua nimefurahi.
Yes, my co-host amekuwa akistruggle sana na kizungu, but leo tumemletea msee wa mtaani, msee ata feel comfortable.
Last.
Anaitwa Baggio, Roberto Baggio wa Kenya. Defender mwingine hatari.
Yes.
Ameshinda medals ako na medals mingi, ameshinda titles mingi, amecheza hadi nje. Anaitwa Alphonce Omija, the former striker turned to a defender.
Asanta.
Ni kweli.
Striker defender.
Ukoaje master?
Niko poa, nashukuru.
Hiyo hype, hiyo intro nayo uko na expect.
Ah, iko sawa, iko sawa. Na umejuaje nilikuwa striker?
Ai.
Research imepigwa.
Research yenye tumefanya mzee.
Research imepigwa. Research imepigwa.
Yes, ni brother yako alifanya uko defender.
Ni ukweli.
Si unaona research yenye tumepiga mzee. Hata hatutaki saa kuongelelea hizo. Hizo watu washajua.
Hiyo tushajua.
Yeah.
Tunadai kuanza na Gor Youth. Kulikuwaje huko mzee? Ulipataje opportunity ukaingia Gor Youth?
First of all, kwanza imekuwa ni journey poa na thank God. Juu ukiangalia ndio ni join Gor Youth a year before, I think that year kwa nimemaliza form 4 2018. Kumaliza form 4 2018 ndio nikajoin Gor Youth. Ikakuwa vile iko Gor Youth, ikakuwa tulikuwa Div 2, ilikuwa Div 2 at that time, by that time. So tukacheza, I think ilikuwa pia ni Mungu leta, cause ukiangalia Gor Youth nimeingia hivi after 6 months tumenyorosha mateam almost, tumebeba ligi unbeaten. Hapo ndo tukapata chance ya kupandishwa sasa Gor Mahia senior team.
Alafu sasa ndo Gor ukapewa contract ya miaka 5.
Gor nikapewa contract ya miaka 5. Kitu fani ni sikuwahi cheza.
Hata ile sub.
Nilikuwa nakaa huko bunge, kulikuwa na Shakava, kulikuwa na Joash, kulikuwa na Charles Momanyi. So hapo ulikuwa unaangalia pia hiyo unajiambia, kweli.
Hata kama ni Mungu leta lakini jo.
Kuna level.
You have a long way to go.
Ule promote ukiwa 18, 19 hapo.
Actually, I think juu nimemaliza shule 2018, nikakuja kupromotiwa 2019. So from 2019, nikakaa first year nikasema, hii sasa itakuwa tu ni mazoezi. Mazoezi home, mazoezi home. Though kuna kale kado ulikuwa unapata ilikuwa inasaidia.
Na by hiyo time ulikuwa umechaguliwa, ulikuwa ushachezea under 17, under 18 Harambee.
I think
Kwanza kuna kapicha fulani hapo hivyo tulicheki.
Ulipataje call up ya Harambee? First one.
going hapo Gor Youth pia ndio ilikuja ikafungua vitu. Juu Gor Youth nilikuja nika make trip ya under 18 ya Egypt UNAF. Under 17 nilikuwa nishaenda before na coach fulani alikuwa anaitwa Coach Amenga. So, Coach Amenga under 17 TZ 2017 bado.
So ulianzia under 17, ukaenda under 18, alafu 20.
Nilianzia under 17, under 18. Kaenda Sharks nikaingia under 20.
So ukiwa Sharks ndio uliingia under 20.
Under coach Okumbi. Hivyo hivyo.
Hiyo transfer kutoka Gor senior team to Sharks.
Ilikuwa loan move ama ilikuwa permanent move?
Sasa kulikuwa na issues, sijui nilikuwa tu nasikia mambo mingi, sijui Gor haiuziangi, peangi Sharks mchezaji, Sharks peangi.
Masiasa tu.
Masiasa tu zilikuanga mingi, so nikakuja kusema pia sasa mimi nilikuwa natafuta playing time. Then at that time kulikuwa na pia COVID-19. COVID-19, unakumbuka, unajua tu Coach Kanu yeye unajua yeye anapenda hizi game za mtaani. Sasa tulikuwa tunachezanga ma friendly mingi hizi za mtaa asubuhi saa 12.
Ni zile zenye tulikuwa tunapata na baba hapo ndio nilikujulia.
Exactly. Before pia kufunguke makarao waanze kuja kukimbiza watu wamegather pamoja. Kanu akaniambianga tu anaweza penda kuwork na mimi, anaweza penda kunipea chance. Nilikuwa mdogo nikashindwa. Sasa ikabidi sasa nimekuta bro yangu mwenye alinifundisha bola akaniturn kukuwa defender. Nikamwambia, kuna kitu hapa na hapa. Nimepromisiwa kucheza. Of which ilikuwa ni very important sana.
Coach William alinisaidia hapo, so akapush hiyo move, I think. So hata vitu zenye Sharks ilipeananga ikuendanga senior team, zilikujanga kwa youth team. Juu alikuwa anasema youth team ndio main develop tu. Pia nikasema ikakuwa ni some ball, some cash. Mi nikaenda Sharks. Life kaanza kuendelea from hapo.
Ukiwa senior team, ile time ulikuwa umepewa hiyo contract yako, ulikuwa unakanjwa dofiti?
Ilikuwa ndio poa, umetoka shule hauna mahitaji.
Nani ya Muguna ilikuwa alianziwa na ni 15. Ama ni
Akasema alienda akabuy gwanda, alafu akapiga sherehe yake safi.
Leo ni mwaka gani?
Ni kitambo.
Alikuwa kitambo, ilikuwa kitambo.
Ya Muguna ni kitambo, cause mi nikiangalia nikiingia Gor Youth nilikuwa napewa 50K nikipandishwa 2018.
50. Hiyo ni Gor Youth.
Ah, si hiyo sasa nimepandishwa, nimepelekwa
Oh, kupandishwa sasa.
Enyewe ni Mungu leta, bro.
senior.
Mungu leta.
Gor Youth naye tulikuwa tunahangaika, coach alikuwa, kulikuwa tu na coach anasukuma vitu, coach Tom Ogweno ni strong, alikuwa anasukuma tu vitu,
Allowances.
Aha.
vijana wapate fare, vijana wapate lunch, ukiwa na issue unampelekea. Yeah, so ulikuwa ukimwambia kuchare mimi niko mbaya, unaona kidogo amekutolea so tatu, amekutolea punch.
So ukapandishwa ikakuwa ni chwani.
Sasa imeingia tu chwani mara so.
Chwani na we ni teenager.
Yeah, so ilikuwa pia ni motivation poa, ulikuwa unapata vijana juu after mimi vijana wengi sana walipandishwanga. Juu vijana huku chini wana work, wanaona senior team iko tu hapa steps mbili, steps moja, so anajisukuma, kina Keith, kina Kavuchi, Don Bolo, tulipandishwanga nao wote pamoja. Caleb Omondi sasa yuko Shabana.
Sasa venye ulienda K-Sharks.
Jagol.
Vile sasa si nikatoka nikaenda Sharks.
Ehe.
Sharks nikasign 3 years those kumaliza.
Na ulikaa tu.
Nilikaa tu. Na hizi information nimetoa.
Ah, brother, tumepiga Google. Tumepiga Google.
Nikakaa 2 years Sharks. First year sikuwa hata na haraka ya kucheza, though unajua Sharks na ukiwa you have to be ready anytime.
Ni mwalimu.
Pale mwalimu akisha kusaini anajua kutrust.
Ni kazi.
Nilikuleta timu yangu, sikulipi bure, mimi nakutrust, unaweza. Uko na potential, kuna kitu niliona. So first year sikuwa na pressure ya kucheza juu kikuja nilipata kina Shizo, akina Dola Olwande. By that time walikuwa very senior players kwa club. Sasa unasema tu life na move on, wanna learn. So first year I think sikucheza more like 10 games hata.
So second season ndo ukajiprove.
Second season kukuja sasa ushaingia kwa system, ushajua what it takes ukua Sharks, ushajua nini coach anahitaji, nini management inahitaji. Yeah.
So between hii time ukiwa Sharks, so ulikuwa under 20 Harambee.
Nilikuwa under 20 national team.
Ni ukiwa under 18 ama under 20 ndo ulipewa armband?
Nikiwa under 20, cause under 17 naweza kumbuka kulikuwa na Nicholas Omondi na beshte yangu fulani anaitwa Unyisa, yako States I think. Under 20 ndo nilikuja timu ya Ukumbi, ndio I think nilivaa armband.
Na venye ulipewa hiyo armband, ulikuwa na feel imekuwa privilege mzito, ama kuna msee mwenye ulikuwa unataka apewe hiyo armband? Unajua kuna saa zingine ukipata hiyo armband unasikianga inaweza kuwa ni ngero.
Yeah, uko ready. Siko ready for this.
Actually hiyo iko nishtua sana juu ukiangalia pia pale tuko same age group. So kucontrol watu si kazi ngumu. Yenye ilikuja kanishtua ni of course tukienda Mapinduzi Cup. Nilikuwa na armband after boot. Nikashindwa kwa watu wote Coach Kimanzi amenichagua tu.
So, traffic hapo ukiwa senior, hii time yenye after Sharks umekaa 2 years, second season umecheza games poa, Oman ikaita.
Oman actually hata pia mi na believe kila kitu yenyewe ni Mungu leta kwa life ya mtu. Because ukiangalia mimi hiyo time Sharks kulikuwa na mambo issues zilikujanga za maybe do payments, yeah, but sasa watu wengi, wachezaji wengi waliamua tu kusare hizo do watafute opportunities.
Payments, yeah.
Cause kama mimi life yangu after kutoka Sharks ilikuwa ni funny. Cause nilikaa like 5 months kama sina team. Nilikuwa 5 months kama sina team, cause pia ulikuwa unaona Sharks umetoka bado unaangalia. Nilikuwa nangoja pia Gor ni sign at that time. At that time sijui walikuwa na ban Gor Mahia. So wanatuambia on a certain date ban ikiliftiwa tutawapea contract.
Ndio maplayers wanaweza ingia.
I think same time ndo nilijua nanga pia na Sili. Juu tulikuwa kwa same situation.
McKinsey akitaka kutusign. Ilikuwa ni wako na ban, so wanangoja ikuwe lifted watusign. So mimi nikaanga 5 months bila team. So mimi nisha agree hadi na Gor, wamenipatia pre-contract, wananipea do fulani cause nakuja tizi. Wananiambia hii do itakuboost, itakusukuma. Tusha agree, mimi niko na hiyo pre-contract nimesign. Days zinasonga tu, days zinasonga, nikapigiwa na Lopaga Baragoi. Kaniambia, "Omija, kuna shughuli imepatikana." Namuuliza, "Shughuli ya nini, mtu wangu?" Ananiambia, "Kuna coach wangu fulani wa mtaani." Kocha anaitwa nani? Alikuwanga TM kitambo, national team. "Kuna coach wangu wa mtaa fulani Umo, ameleta shughuli na wanataka attacker na center back. Na nimekusuggest tu kwa hiyo story." Kaniambia nitafutie kijana hapo, kwa kutafutia kijana nikapatikana, waka contact Salibolo. I think Salibolo at that time Gor Mahia alikuwanga trash.
True.
Sasa Sali akanipigia, hii shughuli ni poa, unaweza enda nini. Ilikuwa ni shughuli serious juu napigiwa simu leo. Leo ni example, leo ni on a Monday, unaambiwa Wednesday 11 flight.
Monday.
Si ndio mimi nakwambia sasa kila mtu, kila kitu kwa life ni Mungu leta tu.
Na kuwaga na anything ka ilikuwa tu ushatajwa ni kuenda.
Yeah, juu sasa
Naambia oya, eka tu vitu zako, ambiana mapema.
kwenda Oman kwanza tuliambiwanga ni like trials huko 2 weeks, but I think pia God alikuwa amepanga cause tulifika hivi tukatrain first day, second day, third day,
Tufunge.
Mshawa.
president wa club akasema, "Sasa hawa vijana sasa nini ingine?"
Na wataka.
So imekuwa ni
Hapo kwa Oman, negotiation ya Salo nini ilikuwaje?
haikuwa mbaya cause pia unajua pia unaona hii ni first contract yako, unatoka mtaa, mimi nimekuwa 5 months bila team. Jo, 5 months juu vile unalipa nyumba, una survive tu kisoja.
Hiyo time ukitoka Sharks.
Nitoka Sharks nilikaa 5 months bila club.
Hiyo time Harris, mlikuwa na Harrison.
Hadi sidhani kama nilipata Gor.
Ah, si Gor, Sharks.
Nilipata Sharks, sidhani, siwezi kumbuka poa.
Oh. Juu pia amekaa pia kwa hii kiti tu bado.
Harizi. But sasa life ndio hivyo.
So first contract nje ya Kenya. Kichele inaingia smart.
Si mbaya ukicompare na ile kitu ulikuwa unapewa mtaa, hujawahi pata kitu kama hiyo, maybe ni 3 times ama 4 times ya kitu ulikuwa unapata mtaa. So unashukuru tu. So tulisema
Ilikuwa top division.
yes, top division, Oman Professional League. Timu kubwa sana. Dhofar wako na titles, ni club kubwa.
Uli struggle kuadapt your time?
Si sana, si sana, being that tulikuwa wawili. Unajua mkiwa Wakenya wawili pia mnasukumana. Then pia kuna wale maforeigner wengine Ivory Coast. Mnasukumana tu, unasikia tu tupambaneni hata kama ni ada aje. Haiwezi ua. Mentally kama hiyo unaona ukiwa na mabeshte kama hao, mental mind yao, mindset yao iko hivyo.
Apio yako itaingia ingie.
Exactly.
So unaonanga most of the time professional players wa Kenya wakitoka nje, kitu yenyewe inawafanya wa stagnate ni hiyo kuwa peke yao, kuwa lonely sana.
Pia ina depend wewe ni mtu wa aina gani. Juu kuna tu ule mtu yeye anajuanga ku make friends.
Ni ukweli.
Na kuna tu pia ule mtu yeye akifika liwe liwalo.
Yeye anatulia tu.
Yeah, ile itakuwa ikuwe ile ni personality tu pia ya mtu.
So ni personality. Juu mtu kama Asike naye anajua
Ule man naye pale Instagram ametuangushia mavida.
ku make friends.
Hey.
Sasa watu ni tofauti.
So during your time ya ukiwa Oman ndo ukapata nini ya ni Firat ama ukapata call ya senior
Call up.
Yes.
RIP kwake kwanza.
Ikiwa ARIP kwa Firat, alikuwa coach mpoa.
RIP.
Nikiwa Oman, message tu hapo Instagram. Nikashindwa hii account ni ya ukweli, ya ukweli, ya ukweli. I want to give you chance in the next international, in the next FIFA window.
Siku hizi wanaingia na IG, hakuna email, ni ngero.
Coach hakujui sasa.
Ah, okay.
Yeah, ameambiwa tu Omija anacheza Oman. Naweza mpataje, handle yake ndio hii.
Yes, so ikakuwa ni hivyo. Hii account ni original.
Unadhani ni scam?
Sasa kidogo akaniambia mtumie namba yako ya WhatsApp, nikamtumia. From hapo, boom, national team. Four Nations.
Hii yenye mlishinda.
Yes.
Ah, yeah. Ulicheza games ngapi?
Sikucheza.
Oh.
Hata sikuwa na haraka ya kucheza.
Kwa ngoja tu yake inakaa.
Inakuanga ni time yako na time ya God.
Tulivaa hiyo medal jo. Muguna alitupea hiyo medal ya Four Nations.
Unashika hivi nasema enye ni mzito walai.
Tutakuonyesha picha after set. Si pia si tulikuwa ni venye tulikuwa na representative.
Ah, okay.
But after Four Nations sasa ndio technically ukajicement kwa senior team sasa.
After Four Nations niliendanga home nikijiambia vitu mingi.
Ebu tushow ulikuwa unajiambia nini jo?
Yaani unajiambia tu unafaa ukue hapo. Unafaa ukue hapo juu hapo naye ukiwa unalearn hapo ukiwa yani unaona tu vile vitu zinafanywa, so unajiambia tu unafaa ukue hapo, so unaenda back kwa club una work hard, una work hard.
Yeah.
Pia unajua ukienda back watu ma teammates kuna vile wanakuona vi different. So lazima pia ujiweke vile wanataka kukuona hivyo.
Ni ukweli.
But
Hii stuff ya camp ya venye wasee si mnaitangwa mkiwa wengi, alafu kuna ile shoka inapigangwa. So tuko na best yetu tulireconnect kitambo anaitwa Enoch Wanyama. So kuna time pia and cheza hizo ma unders. Kuna time alikuwa anaitwa anapigwa shoka jo.
Apigwa shoka anaenda tu mtaa akisema ni mbaya.
Anaenda mtaani, anarudi ataitwa tena.
Anapigwa shoka anarudi area.
Nimekuwa naye under 20 moja, inakuwa nyama ni best yangu sana.
Hizo so pia senior team inakuwaga hiyo design.
But kuna time nilikuwa nimeiona time ya Firat kulikuwa na provisional squad. Nilikuwa nimeiona sana time yake. Though time ya Makati haijakuwa. Time ya Makati final squad ya
Akisha sema hii list ni hiyo.
Yameingia akijua tu ndio timu nacheza nayo.
So kuna maplayers wenye wewe ulikuwa na expect wako wamekit kwa hiyo list, alafu unapata wamepigwa shoka.
mimi kama player. Si mimi na decide.
No, semi wewe ndo una decide, nasema si una ile vako yenye maybe tunacheza na wewe.
Useme walai
Huyu msee manzee angefaa kuhack.
anafaa kuwa hapa hivi na sisi.
Amnanga hizo disappointments kwa group.
Well, si lazima umention juu
Hukuwa, I
Si lazima mention the player
ukimention inaweza kuwa noma.
think hukuwa honest hukuwa, lakini pia ina depend pia.
kuwa.
I think most of the time inakujanga in terms of niseme huyu ni beshte yangu ama kitu kama hiyo, but
But toa ubeste ile talent, tuseme tu unaona mse talent.
Sasa si unaona tuseme example vile sasa, example tu vile sasa mimi na Sili tuko very close. Yes, like brothers, unaona design. Sasa tuseme sasa maybe ametolea ama mimi nimetolea. Mmoja tu lazima atafeel
Ama kibwage.
ama Mike utafeel tu Mike angefaa kuwa hapa, Sili angefaa kuwa hapa, Mumija angefaa kuwa. So inakuanga, mi I think inakuanga kwa too honest.
Kwa hizo selections zikishafanywa uone best yako. Unaona for example, venye Thomas Tuchel amedu kuleta kina Jordan Henderson, angeleta player mwingine ama angeleta hata Trent maybe, lakini akasema nataka kuona mse kama Jordan Henderson. Yes, hatapata hizo minutes, but kwa dressing room kuna venye ako na hiyo usaidizi fulani, kuna kitu analeta kwa hiyo camp. Kenya Harambee Stars kuna player kama huyo analeta hiyo experience fulani. Yes, ako expected kuanza game zote, but kuna ile harmony analeta kwa dressing room.
Ka kimil na hivi.
Of course, as long as kuna my experience kwa team, lazima tu wata help.
Ni nani ndio hiyo unaweza taja nani kwa
Si akina captain,
Michael?
yes. Kuna tu yani ni same tu situation vile umesema huko Europe. Henderson akiwa hata kama chezi, but same situation ilihappen ya Cristiano. Kocha anamuita hata kama sitakupea minutes ama Neymar, but kocha ana feel leadership yake ita help kuguide team.
Okay.
So tuingie tu Harambee. Harambee, tuende tu nyuma kiasi tu CHAN 2024. Venye I guess ilikuwa your first major major tournament kwa Harambee Stars, ndo?
Yeah, of course. Of course.
Hiyo situation ilikuwaje? Kuna nimekuinterview mara mbili tatu pale kwa mixed zone, Hiyo time huko unanijua pase.
Yeah.
Lakini at least sahii it's over a year. Mlikuwa mnafeelaje as a team hiyo pressure ya mafans wote wanakam kuwacheki? 'Cause kuna time fulani kuna player fulani alisema ajai experience kucheza na hii crowd yote, so kuna hiyo pressure alikuwa amejiwekea hadi touch inakataa. Ni kuna mchezaji
Mchezaji alisema hivyo.
At some point Hari alituambianga hivyo.
Ari alisema kwanza, Ari alisema hii time ya wakicheza na Everton, kuna time touch ilikuwa inakataa juu hiyo kelele, hiyo atmosphere hajaezana nayo.
Kelele tu ni mingi, anasikia tu nikae namnyeshea.
But mi na believe as long as atmosphere ni yenyu, haiko against you, I think
Mambo inaweza ingia poa.
mambo inaenda tu poa. 'Cause unajua ni inaweza kuwa hard, tuseme maybe umeenda uko timu ingine, for example umeenda kucheza against Liverpool pale Anfield. Pressure iko against nyinyi. But unajua sisi tulikuja kurealize that ama fan wamekuja hapa na aim moja, kusupport nchi. Walikam pamoja kutusupport. So tulikuja tukajiambia, 'cause hata after match day one, I think Abuda alisemanga kwa meeting, tulishindanga game ya Congo. Abuda alikuwa captain, akasema majamaa watu wako na sisi, so tusiwaangushe. So from that day actually, though wengi walikuwa wamegoja, pia wengi walikuwa wametu write off from the beginning.
From the word go.
Ni ukweli.
Pulling after two draw. Tukasema majamaa ball kwa kiwanja. Mafan lakini wanakuanga hivyo, of course. Mafan obvious wanakuanga hivyo. So si tulikuja tuka understand everything, tukienda tournament coach akatuambia zero pressure, calm, to stay too calm, vitu zitaenda tu poa.
Yeah.
Hopefully mambo ikakuwa poa. Tuli thank God sana. So me I think as long as pressure iko pande yenyu, iko pande yangu, mi sishtuki.
Huo player nitakutajia mwenye alikuwa amesema hivyo. Mlikuwa naye kwa camp. Ni player mlikuwa naye kwa camp. Siwezi zitaka kudisclose hapa nje sahi. Tuende kwa the Robert Baggio moment. Juu ulikuwa wewe ndio savior. In context ni ile game ya Madagascar kwa mafans wenye wajui.
Okay.
Umeweka kichwa kama teke. Tukajua hapa tumepenya nini.
Yeah.
Unfortunately tukaend up kudraw mapena. Hiyo moment ya tumekuwa tukiona mapena mingi zikichukuliwa huku, Gabriel nani
Yeah. Yeah.
Akanji, si ati ni tunakuweka spot on sana.
Yeah.
Ikifika kwa selection ya wase wanachukua mapena, ni coach hiyo amua ama inafikanga point unasema nani ako captain anauliza nani ndo ako confident pia kupiga
Ama ni nyima players wenyewe kwa wenyewe.
I think kitu naweza sema kwanza ni pressure ni mbaya.
sana.
Ni ukweli.
Pressure inaweza fanya ule penalty taker aseme hiyo siku, mi sitaki. Hiyo moment ilikuwa. Pressure inaweza fanya ule mtu sasa pia yeye hajawahi piga,
Apige.
Aseme leo nataka kupiga.
ajiambie tu leo ni ile siku. Pressure bado inaweza fanya coach akuje na list yake.
Kuna moment coach anaweza kuja na list yake akuchague useme, "Hey, coach manze siwezi."
Uko na hiyo right ya kukataa. Yes.
So ushatupia options tatu hapa. Ulikuwa kwa sekta gani?
Ya coach, ya captain,
Ya coach, ya wewe kujitakia,
Unajua mimi kwanza mimi hutaka kufanya kitu na nikishaamua naenda naenda.
ama we.
Though hiyo siku vile tu nimesema pressure ni mbaya, watu tuli expect watachukua pena walikataa. That's why hata uliona tulienda 3
Ah.
Kibwage pia.
center backs. Actually defense line ilienda kupiga penalty. Sakari, Siraj, Sylvester, mimi, Mike. Hao wote ni back four na back five. So watu tuli expect watapiga pena kidogo.
Pressure.
Na ni watu wale ne wanaweza funga.
Alafu sasa imecome to the moment, MK amehata yake. Sasa ni wewe, hiyo pressure unajua sisi tuko hapo huku kando kwa stands.
Unajua mimi kwanza watu tulikuwa nao hiyo team. Lakini watu ni funny sana. Watu nilikuwa nao kwa hiyo team ya CHAN.
Sitawataja, wanajijua wakiona hii podcast.
Itaenda.
Mwingine naitanga Kafupi huko.
Itafika.
Aliniambia mimi niliona tu Omija ametoka anaenda kuchukua pena. Nikajua sisi kuisha.
Walai.
Huo ni mchezaji nilikuwa naye kwa timu ya Chana ananiambia.
Ai. Na yeye mwenyewe angetaka kupiga.
Yeye alikataa hiyo pena, si ndio?
Best yangu lakini ni mtoto mjinga sana. So mafani pia best yangu walikuwa na sasa unajua mafani walikuwa wananijaji na Omija alichezanga zile tona za NCC ameuza pena 5 star. Yenye sasa inaendelea sasa pale junction. Wakasema huyo Omija. Sasa kuna mwingine hadi anaambianga watu, Omija hajawahi funga. Nilionanga tu Omija anatembea, mimi nikaambia watu majamaa tuendeni tusikwame kwa jam.
Hiyo yote unasikia before upige hiyo pena?
Hai ni after sasa si
Oh, after. Sasa hiyo situation unaenda kupiga pena, unajua umepanga tu hivi line.
Oh.
Mna ulikuwa sijui ulikuwa kando ya nani? Sili ama
I think niliwahi kando ya Sili.
Sili ashafunga yake.
Sijui side. Sili amefunga.
Ehe.
Mtu pia aliongeza pressure pia niseme mtu alipiga before mimi.
MK.
Alienda ka
Akapiga nini yake.
najua angefunga sasa mimi ningeenda niuze tungeendelea.
Tunaendelea.
But pia ilipangwa hivyo kwa sasa. Mimi nasemanga kama ni siku yenu ya kudedi, utadedi tu.
Ni ukweli.
Kama ni siku yako ya kulala njaa utalala tu. Kwa ukiangalia hiyo siku tumefunga hivi.
Alafu
Umefunga hivi.
Nimefunga. Immediately after like 5 minutes tumefunga bao ingine. Refa ametoa.
Amekata.
Hiyo siku tunamwambia referee check, anatuambia hiyo siku sasa ndio VAR ifanye.
Ifanye.
Na VAR imekuwa ikifanya tournament mzima, so una tuli accept. But ilikuwa hard sana.
Sisi mafans wengi.
Watu kunja hawajakuita Robert Baggio Omija.
Wakunipasha walinipasha.
Mafans wengi huku nje.
Being that that time nilikuwa Gor pia, ukiona mafano wa timu zingine sasa. Hao sasa wananipasha ile sasa niko Gor.
Yeah.
Hawanipashi ati sasa nimeuza tu as a player, so nilikuwa nasema wale walinitumia ma message, nilikuwa na ma message karibu.
As a player.
Nili take time ndio ni reply ma messages most Instagram, Facebook, WhatsApp.
Wow. Ilifika point
Mafans wengi huku nje wanaonanga ni kama mpira hizi dunda. Mpira udunda bro, mpira udunda.
kwanza ile time una expect
Mpira udunda.
Tuli have run poa, ni tu the same way. The same way Arsenal wamekuwa na run poa.
Yeah.
Wakaenda shootout.
ikakataa.
Ikakuwa tu noma.
Na
Eze amekuwa on form, Gabriel. Na ndo aliuza behind
Ni ukweli.
tukuja pia bado kwa FIFA series. Si ni nani? Ni Odada alipiga juu. No. Ni Odada.
FIFA series.
Ni Odada
Ni Odada.
Sasa FIFA series.
alipiga juu.
Odada ndo alipiga juu.
Sina kwambia niko na beshte lakini mtoto mjinga.
Ehe.
Kafupi.
Ehe.
FIFA series. Referee amewhistle full time, tunaenda penalties. Game ya kwanza.
Ehe.
Huyo huyo tu kafupi akashasema, Omija usijaribu kukaribia. Huyo anakuanga amenilemea.
Nakwambia nimejaribu kupiga hesabu kujua ni nani. Hesabu haingii.
Utatuambia tu after nini, after set. Tutakuja tu kujua after set.
Omija nisikuone hapo leo. Nikamwambia sawa, mimi nikamwambia mimi ya 12 sawa, ya kama kuna ya 12 sawa.
Bado selection ilikuwa wase walikuwa confident hii ya FIFA series.
Ya, watu walikuwa confident being that hata ilikuwa like a tournament, but pia ilikuwa ni kama some friendlies. Watu walikuwa confident, watu walikuwa wameenda kufunga. Richie alipiga tu pena poa, ni vile sasa alipea height. Si hizo watu wanafunganga hizo panel.
Kweli.
Ni ukweli.
Kweli.
Ni venye tu ilimkataa hiyo time pia.
Ikikataa imekataa, hiyo ndio tunajaribu kumaanisha, ikikataa imekataa.
Ilikataa.
Sasa niko na swali lingine.
Ilikuwa painful lakini kuona sasa mafan, because mimi naona like ukiona hizo highlights after hiyo mapena, sasa kuna video sasa after hiyo nini mafan wameboeka, wameshikana.
Manze.
Ni ukweli.
Una feel fuck manze.
Sasa wametoka Kenya hadi Rwanda jo.
Because tulikuwa tunajua next stop ni TZ kucheza na Sudan. Of which tulikuwa tuna believe tuko much better than now. Then sasa finally kwetu tungekuwa na double chance.
Kumekuwa na debate mob sana hii time yenye kumekuwa na hizi ma selections mob nini.
Kuna maplayer wanachaguliwa, kuna wenye wachaguliwa. Hii recently tu. Of course kuna as much as kuna hii, tukitoa ubeste aside, kuna ile vako unaona mse kama for example Mrs Shuma amekuwa akipiga huko mabao Zambia, top scorer.
Ni kweli.
Sahii ameenda PSL huko SA. Do you feel ni kama at times unaona huu player angekuwa ameitwa manze, kuna venye angetusaidia?
Hapo siwezi comment. Sasa unajua ni decision ya coach. Kwa hata mimi sasa hata nitafanya nini? Mimi mwenyewe na wakadi nikuwe kwa hiyo team each and
Na
Lakini si unajua
every time.
ni coach tu atakuselect.
uko kwa hierarchy ya captain. Hakuna influence unapeanaga.
No, no, no. No way, no way. Hapo sasa hiyo ni mambo ya coach na technical team yake. Wako wengi, wako kama 6 7.
Oh.
So hiyo hapo hata mchezaji hawezi fanya, hata ukuwe captain huwezi fanya kitu, hiyo ni decision ya coach.
Hiyo yeah, venye international players wa kutoka UK wapi wamekam kwa camp, mna feel ni nini different na from ile squad ya maybe ya kitambo?
Ama mnafeel ni kama venye au maplayers wenye wamekuja kutoka UK ama wherever country wametokea, mnafeel ni kama kuna experience mpya imekam kwa kikosi?
Siwezi sema hivyo ati experience mpya. But camp naye watu wakiwa pamoja watu saidiana tu. Ile uko nayo kidogo leta kwa team. Ule pia mwingine ako nayo kidogo.
Yeah.
Zikikuja hivi ni kitu moja hatari.
Zinaingiana. Niko na swali lakini nitauliza tu nyuma ya tent. Na feel itakuwa controversial mbaya kuhusu hao wasee wa majuu.
Swali gani? Lakini mimi hojo mimi sipendi comment kwa players.
Ndio maana nimesema nitauliza tu nyuma ya tent, siwezi uliza hapa.
Venye uliingia movie yako ya kwenda hivyo club ya Tunisia ilikuwaje? Immediately tu after CHAN.
Yes, kwenda Tunisia ilikuwa ni I think hata CHAN ikiendelea.
Oh.
First of all kuna timu ya SA ilikuwa inanitaka, but walikuwa wanasema niende like trials.
Oh.
Coach akasema z na kutegemea kwa hii team, mbona team inakutaka uende trials SA? Kaniambia cheza tu tona, cause ilikuwa ni before tona hata. Ama tulikuwa tunacheza game ya Congo. So coach akaniambia
Hey, Zoza home of exclusives. Mtu alikuwa NDSA. Andikeni notes. Haya.
hiyo team inaitwa Durban City I think.
Ah, yeah.
Alikuwa anataka niende kama trials. Cause coach ni wa South Africa, assistant wake. Kauliza coach, bla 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 Durban City, akaniambia okay, it's a good club like this but nini. Kakuwa tu nimalize tona juu coach alikuwa ananitegemea CHAN pia naweza sema hivyo. Nilikuwa kwa yani watu wake ananitegemea, akaniambia maliza tu tona na believe utapata club.
Integral part.
So I think before hiyo game ya Madagascar ndo nilianza kusikia hizo rumors za Tunisia juu kwa unaona mafan wenyewe wa Tunisia wanakutext, hey, welcome ni nashindwa welcome wapi?
Tunisia.
Welcome wapi?
So hii time yote
Wameanza kani ni ya Tanzania by the way, wameanza hizo para za Tanzania.
huko unajua.
Mimi sikuwa najua kitu. Mafan tu wanakutext. Welcome, yeah, our team is big club, you come here, we want to win more trophies, nini.
Na sasa hizo hadi move haijafinaliziwa.
Hata mimi sijajua kitu yoyote.
Hata pena haijapigwa.
Sasa tumekuwa na tuka CHAN ikaendelea kidogo, game ya mwisho tuka lose.
Yes.
After CHAN ilikuwa ni like one week camp ingine ya Gabon na Seychelles. So nikaitwa hiyo camp tena. So game ya Gabon ilikuwa bench. Actually hata before hiyo Tunisia kulikuwa na Al Merrikh ya Sudan yenye Morrison ameenda. Mimi nikajiambia tu sasa liga iko stable, like something like that by that time, so sahi sijui though. Nikajiambia tu hivyo, nikasema ni sawa. Mimi nikangoja, nikaenda camp hiyo ya Gabon na Seychelles. Ikakuwa ni game ya Gabon ilikuwa nje. So ilikuwa ni game next na anticipate kucheza. So before game next, after tu Gabon hivi, team ikatuma request, wakasema mchezaji tunamneed as soon as possible. Ikakuwa nafaa ni join niende Tunisia anytime. So nikaambianga coach, coach, deal ndio imekuja. Nashukuru God, nashukuru umenisupport. Kaniambia, ah, that's good opportunity on chance. Akaniambia nisiachilie hiyo chance niende.
Kanipea ruhusa nikatoka camp, mimi nikaenda kujipanga nini.
Ma medical.
Nikaenda Tunisia.
Life imekuwaje so far?
Life ijakuwa mbaya.
Aha.
Huko umeanza nini mob?
Nilipata kama washacheza games kama 5 by that time, so nilikulia game ya 6.
Yeah. Mm.
So hiyo first leg na ilikuwa ni hivi kidogo.
Wewe uliingia tu kama umepeak.
Though debut nayo nilipiganga debut poa.
Ehe.
After hiyo debut sijasema ilikuwa poa na haikuwa mbaya.
Mm.
Ilikuwa tu ni shughuli poa.
Ulipiga year ngapi? Contract.
Nilisign contract ya 3 years Tunisia.
Mm.
So inaisha 2028.
Saini moja. Inaisha 2028 nitakuwa free agent inshallah.
Mm.
But nikipata kitu mimi naenda.
So the only time umekuwa clubless ni ile ya miezi 5 tu.
Huko yeah, miezi 5.
Mungu leta.
Ilikuwa ni but from hapo pia naweza sema juu pia mi from hapo nikaenda Oman. Hapo ndo pia njia yangu ya national team ilifunguka.
Mm.
Because I think from that day sijawahi kosa call up. From the first call up ya Firat.
Mm.
Na hii tunaenda kuingia sasa AFCON. Juu maybe the next time tutapatana, maybe tutapatana grao ama pale mix zone.
Eh.
Kweli, inshallah.
But
Mm.
unafeelaje AFCON sahii tuna juu tushapata experience ya CHAN, unafeelaje hii AFCON itakuwa na impact kwa ma players na pia si kama fans next year?
Mm.
I think individually kwanza mchezaji ni kujiweka tu poa.
Mhm.
I make juwezi jua ni akina nani watakuwa.
Eh.
You never know. So mchezaji ajiweke tu poa, isifike that time ndio kidogo issues zianze. Na pia unajua kuna kuanga na wale mafano wako wanataka kukuona kwa hiyo team.
Eh, ni ukweli.
So pia mchezaji ajiweke poa, asiangushe watu wake.
Mm.
Wasifanye watu wake walete issues.
Yeah.
Na venye umeona sahii ma African teams zimesumbuka World Cup, do you feel Kenya tutakuwa na hiyo that pace by next year?
Of course yes, ukiangalia pia hakuna kitu poa kama home advantage.
Mm. Ni
Kweli.
Simuona Mexico pia si ati walikuwa na team
ukweli.
Walikuwa fiti, yes.
poa, but kulikuwa na ile atmosphere behind them.
Lakini
Hata hiyo.
imewasaidia, ni ukweli.
Hata US unaona.
Eh.
Timu zimekuja kutokea knockout, zile timu kuna expect zatokea group stage.
Yes.
Mm.
Na sasa the final thing, hii kumekuwa juu umevaa merchandise ya Zied, the walking brand.
Mhm. Mhm.
Hii na inatembea iko kila mahali dunia mzima.
Ai, iko kila mahali. Kumekuwa umekuwa ukichezea Zied FC.
FC.
Pia sisi tutafika hapo tu organize game na nyinyi.
Tulikuwa tumesuggest 5 star. Ni ile, sorry, Ballers League.
Ballers League.
KE sasa haitakuwa ya UK ama US.
Kwa sasa na yetu ya lokali sasa.
Eh.
Actually Zied ni movement.
Eh.
Zied na Mosquito. Zied pande ya East anafanya kitu poa, Macoins na watu wake hii side ya West wanafanya kitu poa.
Mm. Mhm.
So mimi naenda kuwa mali vitu zinaenda poa, mali unaona huyu anatakia huyu progress.
Yeah.
That's why mimi nashinda Zied, nashinda Mosquito.
Yeah.
Because mabeshte wangu wengi wako Zied, mabeshte wangu wengi wako Mosquito.
Wako Mosquito.
Ni ukweli.
So as long as kitu iko na ni ya plan poa,
Mhm.
Objectives zao ziko fiti.
objectives zao ziko poa, mimi utanipata ndani.
Yes. Sasa kuna hii controversial stuff fulani ilikuwa imeanza ya journalist, sijui kama walikuwa wamekanjwa, because kulikuwa na journalist kadhaa.
Mm.
Sitataja ule, sitaki compare hype, ule kuna ule mmoja main, alafu kulikuwa na these other miners walikuwa wanasema ma players wanafaa kukeep kujieka poa, wasikuwa wakicheza cheza hizi magame za mtaani mtaani.
Mm. Mhm. Anga waende sama Mombasa watulie. Kwanza hii game ya Mosquito hii wameanza kufinyia hapo hivo.
Yenye ilikuwa annex. Alafu sasa fast forward, Amad Diallo ndio wao wameshachujwa World Cup, ameenda kucheza Ocha kwao huko Ivory Coast.
Na grao ya matope tu na gwanda tu zake.
Unajua mimi naweza sema kitu moja, au maripota umewaita ma journalist wako tu right, mchezaji anafaa kurest.
Eh. Eh. Ni ukweli.
Ni kweli.
Swali ni kwani huyo mchezaji ajui anafaa kurest?
Eh.
Anajua.
Swali muhimu.
Huyo mchezaji ako na reason mbona yeye ameenda kucheza.
Eh.
So unajua huyo mchezaji umekuja kumjua akiwa KPL.
Ni ukweli.
Huyo mchezaji usimpangie program yake kama ashafika KPL. Pangia mchezaji yule maybe niseme wewe umemgroisha, umemsupport.
Umemgroisha.
Eh.
Huyo mchezaji mwenyewe anajua anafaa kurest. So ma journalist wako right, mchezaji anafaa kurest.
Mm.
Huyo mchezaji yeye
Yeye anataka nini?
Ametaka hiyo rest.
So
Kwanza mchezaji anafaa, huo journalist anajua mchezaji anafaa kurest how long after league?
Hata sijui but nimeona kuna teams zishaanza pre-season.
Cause Zied na Mosquito zimecheza after how long tangu ligi ishe?
Ah, wamekaa.
Mchezaji kama ni kwa rest, amerest.
Ni ukweli.
Amerest. So wako tu right, but pia mchezaji anajua nini anataka, yeye anajua mwili yake.
Na pia si haikuwagi more of ati professional, more of kujibamba, si ati mko serious.
Hizo ni kama hata charity games.
Ni kazi Ndo tunajiorganize, tutapiga ka tournament ya Zoza, Zied na Mosquito baadaye baadaye.
Mosquito. Mosquito na Z9 movement. Plan, I think plans wako nazo ni vitu poa sana. Ni vitu poa.
Okay.
Si ni same tu na nani? Kuta Collection. Kuta Collection alichezesha Man Attached, wamepata matimu. Hiyo majournalist hawaongelelei.
Hadi Ibrahim.
Ni ukweli.
Ibrahim amepata team saa hii sasa.
Mao.
Ibrahim Mao amepata team. Hakuwa na team. Sasa amepata ya Kuta.
Ameshapata team.
Exact.
Yeah, true.
Timu ya Kuta ya Mozzart Bet, I think wachezaji kama 5 sasa wamepata team. Na unaona window haijaisha. Window inaendelea until tuseme huko August.
Maybe.
So unajua pia kuna wale watakangi kuona mtu akifanya kitu poa maybe.
Yeah.
Wako na agenda tu zao. But tumeshukuru sana.
Ngoja before tumalize, niko na kitu tu moja kuuliza. Juu najua unarudi Tunisia utapiga bao. Hiyo nayo tunaamini.
Katika celebration yetu.
Inshallah.
Ile celebration moja nataka kujua kwanza inamaanisha nini. Ile ya hivi.
Unajua celebration amenishanga nini?
Ndio ninauliza actually.
Ilikuja after mambo mingi.
Ehe.
Hiyo kwanza ina hitting tu mahita.
Aha.
Unajua ukiweka hivi,
Ehe.
si unaona umeweka hivi lakini kuna spaces hapa.
Ni ukweli.
Wanadhani waoni lakini unawaona.
Hiyo ni deadly. Ehe.
Alafu sasa una point.
So hii ingine ni ya kuwa point.
Unadhani exact.
Asante. Moha.
Unawaona.
Moha, wewe jua nakuja.
Sasa sisi tuko na suggestion.
Unajua kwa hii dunia, wacha niseme kitu moja. Si kila mtu atakuwa pia fan wako.
Yeah. Ni ukweli.
Kweli, kweli, kweli.
Exact.
Niko na suggestion moja tu.
Eh.
Ukifunga bao ama ukiwa tu tuseme mmefunga tu bao. Ufunge, mmefunga team imefunga tu bao. Si kuna venye mnaendanga tu pale kwa kamera nini nini celebrate and tukofanya tu hivi.
Eh.
Hivi.
Eh.
Hiyo ndio nini yetu ya
Ya Zoza.
Hiyo ndio signature yetu eh.
Ah, okay.
Tutaomba Mungu usisahau hiyo siku.
mfunge,
Tutakaa hivi rada na hiyo
Utakuwa
ufunge.
schedule.
unanikumbusha Rogo.
Nitakuwa tu hivi schedule tunakuangalia.
Nakuteka. Naona uko na game. Sawa.
Kwanza kona karada. Kona ika kichwa.
Hiyo moja na the next time maybe ukirudi, si ni ukirudi maybe camp tena.
Eh.
Ukienda, si ndio?
Hiyo tunaaminia.
Hopefully mimi nataka hata kama ni ya training kit, nataka jezi jo.
Ina happen.
Utapata. Ya training?
Nasema jezi tu ya Tunisia, ya club yenu.
Oh, kama ni ya training ungepata hata kesho.
Ah, kishuka tu hivyo area nitakuchukulia, nitaziendea. Ako hapo area.
Hata ya kesho ni sawa, tunaweza chukua. Hatuwezi, siwezi kataa gift.
Tuko area nitachukua.
Gift nayo siwezi kataa.
Haina shida.
Lakini pia ukirudi camp, ni katika hiyo ni hata niweke tu kwa wardrobe labda, kitu kaa hiyo.
Iko hapo hivi.
Sawa.
Kesho tunapiga.
Wachezaji pia wasapotiane.
Ni ukweli.
Kweli.
Kwanza
Si tume kwanza nani?
sinasema tu kumtaani wachezaji wa support.
Oh, kweli.
Eh.
Usikuwe tu na beshte ati sasa ni beshte yako. Unajua kuna kujuana na kuna ile tu Robi mimi nakujua kama Robi.
Mm.
But sasa kuna tu ile beshte yako anasema wachezaji wasaidiane tu kwa circumstances zote, situation zote, itakuwa poa.
Eh. Ni ukweli. Mm.
Tupitie Zeiss, majamaa, tupitie Zeiss.
Yeah.
Yeah, tulipitia Zeiss before tushinde award. MK akanifanyia vitu mbili tatu.
Vitu. Tembeni base hapo inakuanga imetulia.
Tulifanya naye vida. Kumbe vida ilikuwa ikule.
Na ilikula.
Ikakula tukashinda award jo. So ilikula.
TikTok na itakula. Sasa next time ukikuja mfanye na Sili.
Eh.
Hata Sili nataka kwanza before nilete Sili hapa nataka kuleta Okech. Nataka kuleta Okech hapa.
Catch Black.
Eh.
Huyo ni kaa bro yangu mbigi manze.
Mm.
But nimeshukuru sana. Sasa unaweza ambiaje mafans wako AFCON wagoje nini ama what's next for Omija?
Mkinisupport. Na joke. Actually more ni more just of hiyo kusupport yani.
Mm.
Wanisukume kabisa. Seta mafaa. Vile nimesema wachezaji wasapotiane pia, najaribu kumaanisha pia ita mwenzako mazoezi, ita mwenzako shughuli ya ball, ukisikia kitu ambia mwenzako. Wachezaji ndio hutoana nje. So kama situation yangu ni Baragoi bila Lopaga,
Ingekuwa noma.
ningengoja tu hapo Gor ni sign tena. Na sasa unaona pia unachagua mabeshte.
Ikue cycle.
Kweli.
Mabeshte wale mnasukumana, mnasaidiana, ni poa.
Unaweza pia na socials, watakupata wapi? TikTok, IG,
TikTok siko active sana. Naendanga tu kwa kucheka, lakini Instagram hapa Omija,
Instagram.
Yeah.
Alphonce Omija, Facebook Alphonce Omija, X Alphonce Omija.
Yes. Shaskia. Alo alo.
Nimeshukuru jo guys.
Karibu, karibu mzee.
Imebamba mbaya. Hata kama imekuwa short, lakini imekuwa detail vizuri venye tulikuwa tunataka.
Imekuwa short.
Si nimesema vitu ngumu nataka niseme. Ama kuna yenye nimerukisha?
Mi sijatosheka, lakini najua part 2 inakuja.
Lazima tutakutafuta tu tena. Maybe before AFCON ianze tutaongea kuna vitu maybe utakuwa umefanya pia.
Tena no.
Imebamba mbaya. Sisi tufollow Zoza Sportscast TikTok Africa.
Msitufollow, mfollow Zoza.
TikTok Africa Sports Creator of the Year.
Mfollow Zoza, msitufollow.
Yes.
Niliona naenda FC Leopard Facebook.
On loan. Niliona hadi mimi nimeona.
Mimi naye nilikuwa nimengoja kusikia hiyo story ifanyike. Nilikuwa nimechuna hivi kiti.
Hata mimi nimeona jo.
Kidogo ningeinuka.